Karibuni tena, jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitakuwa nawaonyesha jinsi ya kutengeneza juice tamu sana ya beetroot, embe pamoja na passion na tangawizi kidogo. Hii ni juice nzuri sana kwa ajili ya afya, inaongeza damu na pia ina virutubisho vingi vingi, kuna vitamin C. Ni juice nzuri sana, watoto wanaipenda, watu wazima wanaipenda, na ni juice ambayo ina virutubisho kama nilivyosema kuanzia mwanzoni kwamba inaongeza damu. So karibuni sana muone jinsi ninavyotengeneza juice hii. Huja subscribe, naomba usubscribe, ulike na ushare video yetu izidi kusambaa zaidi. Katika juice hii kama nilivyosema, mahitaji ni beetroot, mahitaji ni passion, mahitaji yetu ni embe pamoja na tangawizi. Tangawizi ni siku nilisahau kuionyesha hapo, lakini pia unahitaji tangawizi kutengeneza juice hii. Beetroot ndio hiyo kama nilionyesha hapo, ni ya rangi ya zambarau, Ya, ni rangi ya zambarau iliyokoza. Kwa wale ambao hamjui beetroot, ukienda sokoni ukiuliza beetroot watakupatia. Nimeshamenya kama mnavyoona hapo. Haya ni maembe yangu nimechanganya pamoja na passion kwa hapo juu. Pia hizo ndo beetroot zenyewe, ukishamenya unaimenya kidogo tu kama unavyomenya nini hizi, kama unavyomenya viazi, alafu takatakata beetroot zako zinakuwa kama hivyo. Chukua jagi lako sasa, utalichomeka kwenye blender yako vizuri, kisha utachukua matunda yako ambayo umeweka pembeni, utayaweka katika blender yako kama hivyo ambavyo nimeweka ya kwangu mimi. Kisha nitawekea tangawizi ambayo nilikuwa nimeimenya pembeni, nilisahau kuonyesha mwanzoni. Tangawizi kidogo tu, usiweke tangawizi nyingi, maana tangawizi iko very potent, yani ina ukali kidogo, lakini ina ukali mkubwa, kwa hiyo unaweka tangawizi kidogo sana. Baada ya hapo utaweka maji, maji yako yawe masafi ambayo ni maji yako ya kunywa. Unaweza kuweka maji baridi, lakini mimi nilikuwa natumia maji ya moto, kwa hiyo nimeweka maji yangu hivyo kiasi kama bakuli mbili za maji nimeweka. Alafu nikaweka sukari vijiko vitatu vya sukari. Kwa mtu ambaye unapenda sukari unaweza kuweka sukari. Kwa mtu ambaye hupendi sukari pia usiweke sukari, sio lazima, kwa sababu maembe yako tayari yanakuwa na utamu. Lakini mimi nimependa kuwekea sukari, nimeweka sukari vijiko vitatu brown sugar. Kama utaweka white sugar utaweka labda vijiko 4 au kulingana na mapendeleo yako wewe na familia yako. Baada ya hapo sasa nita blend juice yangu. Baada ya juice yako kuwa imekuwa blended vizuri, sasa utachukua bakuli lako au chombo chako chochote ambacho utatumia kuchujia. Utaichuja juice yako kwa sababu maembe yanakuwa na makapi na pia tangawizi inakuwa na makapi, hata beetroot pia itakuwa na makapi kidogo, na pamoja na passion inakuwa na mbegu. Kwa hiyo unachuja juice yako kama hivyo nitakavyoichuja kwangu, kisha juice yako inakuwa tayari kwa ajili ya kunywewa. Kama umeangalia video hii mpaka hapa, nashukuru sana. Nawapenda sana wapenzi, Mungu awabariki kwa kuangalia video zangu. Naomba msubscribe, mcomment down below kama mmejaribu recipe hii, juice hii na mmeipenda, naomba mniambie. Na pia ninaomba mshare video izidi kusambaa, mlike na muendelee kusubscribe. Na kama hujasubscribe, unasubiri nini? Subscribe, kuna kikengele pembeni, ukibonyeze, kila ninapopost utapata notification. Nawapenda sana. See you next time. Bye bye.